Hali ya sintofahamu tayari imeanza kuigubika idara ya polisi kutokana na minong'ono kuhusiana na uteuzi wa Inspekta Jenerali mpya wa idara hiyo. Dalili ni kwamba idara ya polisi ingali inashikilia kauli yake ya kukataa Inspekta Jenerali kutoka nje ya vikosi vya usalama.
Police officers are officers of the law. Police officers are not security guards.
Waziri wa usalama wa ndani Profesa George Saitoti, licha ya kupima matamshi yake, alionekana kuwa tayari kukubaliana na uamuzi wowote ule utakaotolewa, akisema utakuwa katika misingi ya kisheria.
We are hoping to seek to have somebody who will provide strong leadership to our police.
Probably there are political dimensions that Kenyans need to know why the bill is taking this long.
The country cannot afford to gamble with security, to bring in somebody who is coming to learn issues to do with security.
Hata hivyo, tayari inaonekana kuna utata, kwani utaratibu unaopaswa kufuata katika kumteua Inspekta Jenerali mpya inaonekana kukwama, kwani tume inayopaswa kumteua Inspekta Jenerali bado haijateuliwa. Duru zetu zimetuarifu kuwa kuna mpango wa kuhakikisha kwamba watu watakaoteuliwa kujumuishwa katika tume ya kumteua Inspekta Jenerali ni wale ambao hawawezi kumteua mtu ambaye si afisa wa polisi. Na kwa mujibu wa wadadisi, kuna utata hata zaidi, kwani itakuwa vigumu kwa maafisa wa idara ya polisi kumkubali Inspekta Jenerali kutoka idara ya polisi wa utawala. Huku Mathew Iteere akianza kuhesabu siku zake za mwisho katika makao makuu ya polisi, tunasalia kusubiri kuona jinsi swala hilo zima litakavyokamilika. Kimsingi na kihistoria ni kwamba idara ya polisi imekuwa idara ya kukashifiwa, na sasa Wakenya wako tayari kupata mabadiliko yote ile itakayowafaidi Wakenya. Mohamed Ali, KTN Leo, Nairobi.